Na muda huyu basi tunapokwenda kuomba, inawezekana ukamwambia Yesu, niguse, gusa mtoto wangu, gusa ndoa yangu, gusa familia yangu, gusa mwili wangu. Yesu ataweza kukugusa, Yesu ataenda kukutembelea. Kwa imani fungua moyo wako, maana imani yake itakuponya. Nasi tunaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama ninakuja mbele zako, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lake linatukumbusha tena tuchukie uovu, maana tuache uovu tuweze kuungana na wewe, maana uovu ndio unatutenganisha na utukufu wako, ndio unazuia tusiweze kujibiwa mahitaji yetu. Na ndio maana leo nimekubali ukuwe Bwana na Mwokozi. Asante Bwana Yesu kwa neno hili, asante Bwana kwa neno hili ambayo imeponya watoto wako, inaenda uponye watoto wako kadhalika. Na muda na saa kuna ambao ameweka mikono mahali ambapo anaumia, amewekea mtoto wake, amewekea ndugu yake ambaye anamuunguza hospitalini, au ni mwenyewe anaumia kabisa, anaumia kifuani, anaumia tumboni, anaumia na mguu wake, goti lake, macho yake, kichwa chake. Bwana Yesu ambaye ni mfinyanzi, nasema muda na saa hii uweze kunyosha mkono wako, maana badilisha mkono ambaye ameweka, mkono ambaye ameshikilia maana ambapo anasikia maumivu, ugeuke Bwana kwa robo shira basaka, robo shira basaka, robo shira basaka, robo shira basaka, ugeuke kwa mkono wako Bwana Yesu. Tazama mama huyo ambaye anaelekea hospitalini, anaenda kufanya uchunguzi. Angalia yule ambaye anaenda kufanyiwa operation, angalia yule ambaye anaenda kufanyiwa upasuaji. Bwana Yesu usinyamanze kimya, Bwana Yesu usinyamanze kimya. Ninaweka Bwana mikononi mwako. Haijaisha wengine wametumia madawa, hata wamekata tamaa, hawataki tena kumeza madawa, hawataki tena kwenda hospitalini, maana wamefanya uchunguzi, madawa, kila aina ya madawa, kila aina ya vipimo imefanyika, lakini hakuna nafuu, hakuna mabadiliko, hakuna kusikia Bwana nafuu, hakuna kusikia Bwana mabadiliko. Lakini leo Bwana Yesu ambaye ameweka mkono wake, anakubali kama wewe ni Bwana na Mwokozi, anakubali kama Yesu unaponya. Wewe ambaye umemponya, uliponya watoto, ulimponya kipofu, ulimfungua kipofu, ulifufua Lazaro, ribasaka robosaka riboshira basaka. Haijaisha viungo vyake vimekuwa vimekufa, vimekuwa vimezama, havifanye kazi tena. Maumivu yamekuwa zaidi na zaidi, maumivu, vivimbe tumboni, vivimbe mwilini, tumbo imevimba, miguu imevimba, mikono imevimba. Na achilia damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ametulipia gharama, ambaye ametukomboa, ikaweze kudondoka, ikaweze kuponya. Natangaza uponyaji, natangaza uzima unaopatikana robo sakatarabasika, robo sakatarabasika, unaopatikana katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Wagusi walio na magonjwa ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya paralizi na magonjwa ya kila aina. Asante Bwana Yesu, wasaidie walio na ndoa, walio katika shida, walio na changamoto katika ndoa zao. Bwana, natamka amani, leta amani Bwana, amani anayotoa kwako, maana sio amani ya ulimwengu, lakini amani ya ukweli. Asante Bwana Yesu, wasaidie wanahitaji kuolewa, wanahitaji kuoa, wanahitaji Bwana uoniwa uchumi wao ambao uchumi umezama, wanahitaji kusoma, wasaidie Bwana Yesu. Na achilia mmoja baada ya mwingine, watoto wako ndiye unajua shida zao, unajua mahitaji yao, ujibu mmoja baada ya mwingine kulingana na imani yake. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako, maana tunaomba kwa machache, ila unajibu kwa wingi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri, ila nataka nikumbushe kwamba Mimi na wewe tukienda utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Tuendelee kuombeaniana katika safari hii ya kuelekea mbinguni, maana mimi peke yangu siwezi na wewe peke yako hauwezi, lakini tukiungana na kusaidiana na kuombeaniana tutafika salama, kwa kuwa Yesu ni mwaminifu. Ubarikiwe sana, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri.